Safi sana mwanangu Kipesile.
Licha ya kwamba mara nyingi sana babake na Halima amekuwa akimshinda Kipesile katika vita vyao, lakini raundi hii Kipesile anakwenda kumzidi maarifa. Sasa join na mimi mwanzo mpaka mwisho video hii nikapate kukueleza kivipi babake Halima anakwenda kushindwa vita hii ambayo inakuja mbele yake yeye na Kipesile. Lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia mwisho video hii usisahau kucomment, kulike na kushare. Tuliona katika episode zilizopita ni kwamba mtoto wa babake na Halima, yule mtoto wake wa mwisho ambaye anakwenda kwa jina la Velo, amekataa kuchanjwa kama ilivyokuwa kawaida na tamaduni za babake Halima kwa watoto wake. Sasa kitendo hichi ambacho yule mtoto amekifanya ni kwamba kinakwenda kumnyong'onyesha babake na Halima, kwa sababu Kipesile atatumia njia hiyo hiyo na udhaifu huo huo kumwangusha babake na Halima. Sasa huyu binti wa babake na Halima anachokifanya yeye, anadhani kwamba ni utandawazi ambao yeye anaufahamu, lakini angekuwa anamsikiliza babake vizuri, basi jambo hili ambalo linakwenda kumtokea lisingemtokea. Lakini pia Halima ni kwamba anachukulia mambo ni kawaida, wakati yeye mwenyewe ni shuhuda mkuu kwamba hapo awali alikuwa anambishia sana babake kuhusiana na hili jambo la kwamba anatakiwa kuchanjwa, lakini kitu kilichokuja kumtokea ni kwamba alibadilishwa na kuwa msukule, na huyo huyo babake akaja kumsaidia katika njia hizo za asili. Sasa Halima naye alifaa kuwa ni mtu ambaye wa kumshauri mdogo wake kwa kiasi kikubwa, kwa sababu na yeye alishawahi kupitia katika hiyo namna ambayo babao anawakatazia na babao anawasihi sana. Na kwa kufanya hivi basi huyu binti wa babake na Halima basi anakwenda kumfanya babake kuwa kwenye wakati mgumu, na Kipesile atatumia mwanya huo huo kwenda kumshinda babake na Halima. Sasa wewe unadhani ni kweli kwamba Kipesile atafaulu kumshinda babake na Halima au hatofaulu? Acha komenti yako hapo chini kutokana na kile kitu ambacho wewe unakifikiri kuhusiana na haya mambo ambayo nimekuambia hapa chini. Lakini pia tuliona katika episode zilizopita ni kwamba Dori tayari ameshaanza kutaka kutoa zile siri ambazo wachawi wamezitunza kwa muda mrefu. Ni kwamba alipokutana na Mariamu ametaka kutoa siri ya kwamba Mariamu yuko hatarini kwenda kuchukuliwa msukule na wachawi. Sasa kwa jinsi ambavyo unamfahamu Dori, basi atafanikiwa kumweleza Mariamu ukweli, kwa sababu pale awali alitaka kumweleza ukweli lakini akaogopa. Sasa raundi hii unadhani kwamba Dori atafanikiwa kumweleza Mariamu ukweli na Mariamu akafahamu ukweli wake kwamba ipo katika hali ya hatari au hatofanikiwa? Basi comment yako kihusika hapo chini, utakuwa umetisha kinoma. Lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe hapo chini. Kwa kufanya hivyo basi utajiwekea nafasi ya kuwa wa kwanza tutakapokuwa tunatoa episodi mpya. Tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.